Katika misingi ile ile ya nidhamu, kujali haki za binadamu, lakini kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuangalia maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa hiyo bahati nzuri, wanahabari nyote mnajua kwamba mwandishi wa habari ili aweze kufanya kazi zake vizuri, vitu vitano huwa ndio vinahusika sana. Tunaziita 5W plus H. Hivyo ndio vitu vitano vya msingi ambapo habari yako unapoiandaa lazima izingatie vitu hivyo. Habari utakayoiandika lazima iwe ya ukweli, usiandike habari ya uongo, tunaita truth, sawa eh? Habari utakayoiandika ni lazima iwe imekusanya vyanzo mbalimbali, tunakiita balanced, sawa eh? Wanahabari mnajua eh? Habari haitakiwi izungumze upande mmoja tu, sawa eh? Kuna mtu fulani hivi amekosewa, akamuita mwandishi wa habari, akamwambia mwandishi wa habari, leo nataka jambo langu mie lisikike huko kwenye mawio. Ukaenda ukamrekodi yeye tu akazungumza ya kwake, hiyo bado haijawa habari. Kiprofessional tunasema hiyo haijawa habari, kwa sababu katika mazungumzo yake hayo atakayoyazungumza, bila shaka atataja taasisi fulani ambayo pengine imemdhulumu jambo fulani. Katika mazungumzo yake pengine atamzungumza jirani yake fulani, sawa, anamshutumu kwa jambo fulani. Sasa wewe hutakiwi habari hiyo moja kwa moja kuipeleka kama ulivyomsikia wewe, kwa sababu amekualika kwenye kukufanyia hiyo interview na habari hiyo ukaisikia. Maanake lazima yule aliyetajwa katika mazungumzo yake naye umfate, uende ukabalance. Kwa hiyo moja, habari lazima iwe truth; ya pili iwe balance; ya tatu kuna kitu tunakiita national interest. Habari yako ni lazima iwe inazingatia maslahi mapana ya taifa. Ninapozungumza maslahi ya taifa, lugha nyepesi na rahisi ni uzalendo. Habari yako yoyote utakayoitoa lazima izingatie uzalendo wa nchi yako. Wewe ni Mzanzibari, wazazi wako wamezaliwa hapa, kaka zako wako hapa, bibi yako yuko hapa, yaani vitovu vyenu vyote vinazikwa hapa. Kwa hiyo habari yako yoyote utakayoiona, habari hii ikitoka tu itasababisha machafuko, kuna watu watauawa. Hiyo habari hata kama ni ya ukweli, walimu wetu wote waliotufundisha huko darasani wametuambia si kila ukweli unapaswa kwenda hewani.